Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiwakaribisha katika fundisho hili siku hii ya leo, ambao kichwa chake kinasema ukweli usioweza kupingika. Nasema ndugu yangu na dada yangu, karibu katika muda huu mchache tu niweze kuwa pamoja nawe, alafu utaweza kwenda katika shughuli zako. Nilipokuwa nachunguza katika somo hili, moja kwa moja niliweza kuangalia katika vitu fulani ambavyo ni ukweli ambao hakuna mtu yeyote anaweza akapinga juu unapozungumza kuhusu mambo hayo. Nikaangalia hasa katika falme mbalimbali, nikaangalia kama ufalme wa Babeli, nikajua ufalme wa Babeli ulizuka kwa nguvu, yani ulitumia wanajeshi katika kukonka dunia. Kwa hivyo walitumia mamlaka katika kutawala dunia. Nikaangalia utawala wa Medi na Wajemi pia walitumia nguvu kukonka dunia. Nikaangalia watu wa Wayunani walitumia nguvu kukonka dunia ama kutawala dunia. Nikaangalia Warumi pia walitumia nguvu katika kukonka dunia. Kwa hivyo huu ni ukweli ulio halisi ya kwamba falme hizi zilitumia nguvu ili kutawala katika dunia. Na nikaangalia pia katika chimbuko za dini, na hasa zaidi dini ambazo labda zinaweza kuwa ni kubwa zaidi ambazo zinaangaziwa kwa karibu zaidi katika dunia, tunaweza sema ni dini ya Uislamu pamoja na Ukristo. Nikaangalia, je, chimbuko ya Uislamu ilikuwa namna gani? Ukiangalia vizuri chimbuko la Uislamu, pale mwanzo kabisa Nabii Muhammad alipata watu kidogo, lakini baadaye watu walianza kumkataa, lakini baadaye watu wakaanza kumkubali. Alipopata wafuasi wengi, ikabidi wale wafuasi wakaungana pamoja na mtume ili kuwafanya wote wawe Waislamu, na wote waliopinga juu ya maneno ya Muhammad na ufunuo wake waliweza kuwaua. Kwa hivyo walitumia mamlaka yao na kwa nguvu yao kuwaua wale ambao walikuwa wanapinga mafundisho ya dini ya Kiislamu. Huo ni ukweli halisi. Hata kama mtu amejitolea kuwa Muislamu kwa vyovyote kutetea Uislamu, hawezi akafuta historia ya ukweli huu. Na hata ukiangalia mfalme yule ama kiongozi yule anaitwa Napoleon, alipokuwa amefungwa katika kisiwa baada ya kushindwa vita, alipokuwa St. Helena pale aliconfirm akasema ya kwamba sisi wote tuliotangulia na hata mimi tulijaribu kwa mamlaka tulio nayo kutumia nguvu zetu ili kuweza kuutawala ulimwengu. Akataja kina Muhammad, akataja wale wafalme wengine wote, akasema wote njia yetu ambayo tulitumia nguvu na mamlaka ili kuwalazimisha watu kufata mafundisho yetu ama kufata utawala wetu. Lakini akataja na akaadmit ya kwamba mtu ambaye amemshangaza mpaka akaadmit ya kwamba huyo sio binadamu tu bali Mungu, akataja akasema Yesu alitumia neno nifuate, na anasema la ajabu, ulimwengu mzima ukageuka nyuma yake unamfuata yeye. Huyo Napoleon, ukisoma katika historia zake utapata maneno haya ambayo ninayazungumza katika masaa haya. Kwa hivyo nikajiuliza hata mimi nikataka kuchimba zaidi nijue huu Kristo kiini chake hasa ni nini ambayo tofauti na ulimwengu mzima. Na nilipojaribu kuchunguza historia hii nikazidi kushangaa. Nikashangaa ya kwamba inawezekanaje kikundi cha watu mnaletwa, manake wakati ule Kristo amekufa na amefufuka, ameenda mbinguni, ameleta nguvu za Roho Mtakatifu pale. Sasa watu wanahubiri injili kuhusu Yesu amekufa na amefufuka, wanatangaza injili ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Watu ilikuwa ni hatari kubwa sana katika ufalme wa Kirumi, manake ufalme ule ulikuwa una dini nyingine ya kuabudu jua. Kwa hivyo mtu yeyote alikuwa anatangaza jina la Yesu alikuwa anauawa. Lakini ajabu ni kwamba nashangaa watu ambao wako defenseless wanaletwa katika arena na wanauawa. Hebu angalia, mtu unaletwa na mnauawa kama kondoo, na hamwezi mkaenda nyumbani mkasema ndugu zangu, ni maisha yetu yako hatarini, lazima tujitetee, wacha tuunde makundi yetu na sisi ili tupigane, hata kama tutashindwa. Mimi najua mwanadamu yule wa kawaida ambaye anajitetea mahali ako hatarini, anaweza akachukua kikundi cha wenzake cha familia ya kwake ama watu ambao wanaelewana, wakaunda kikundi, wakatengeza defense force ili kujitetea dhidi ya adui ambaye anataka kuangamiza. Lakini nikashangaa wanadamu hawa wanaletwa mbele za simba, wanararuliwa, tena hata hawawezi wakajitetea. Wanaletwa mbele ya watu, wanauawa, wanachekwa, wanavishwa hata mavazi ya kondoo, wakichekwa na wakiuawa, watu wakisherekea, lakini hata hakuna mmoja ambaye aliweza kulipiza kisasi. Nikaanza kujiuliza, watu hawa basi walikuwa labda pengine hawa watu, yani hata si labda kwengine, hawa watu lazima wawe walikuwa na elimu nyingine ambayo hii dunia haina. Waliona vitu vingine ambayo dunia haioni. Waliishi maisha mengine ambayo hii dunia haikuwa inatambua, na walikuwa na elimu ambayo hii dunia haiwezi kuwa nayo. Na ni kwa sababu ya elimu hii ndiyo iliweza kuzaa kanisa. Nikajiuliza, elimu hii ilikuwa ni elimu gani? Ndiposa nikaanza kuchunguza katika maandiko matakatifu ya Biblia, na nikachunguza, nikawa interested nisome juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Paulo. Na nikaangalia maisha ya Paulo, yalikuwa ni maisha mtu ambaye alikuwa anatesa hawa ambao walikuwa anatesa kanisa huyu Paulo. Ndiposa alipokuwa na Damascus katika kuwaua watu, kwa sababu walikuwa wametumwa kule kufanya hiyo kazi ambao walikuwa wanahubiri kwa jina la Yesu, njiani akapata ufunuo. Ndiposa alipouliza ni nani, akaambiwa ni mimi Yesu nanitesa, maono kutoka mbinguni. Ndiposa hapa Paulo naye akaja katika elimu hii akafunuliwa kwa ukweli juu ya injili ya Yesu Kristo. Ndiposa unanukuu maneno yake katika Wagalatia 1 kuanzia aya 15 pale anaeleza, anasema kwa neema ya Mungu aliyoipata alipewa nafasi ya kufunua injili ya kumfunua Yesu ambaye ni mwana wa Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo alifunuliwa kuhusu injili hii ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa nayo. Ndiposa katika injili hii ambao walifunuliwa, ambao ni injili ya kipekee ambayo mtu yoyote akiwa na elimu hii atawaza tofauti na dunia, ataona maono ambayo si ya dunia hii, ataona vitu vya ajabu. Na hii ndiyo siri peke yake ambayo dini zote za dunia zimetengwa na Ukristo. Ukristo uko mbali kabisa. Ndiyo sababu Ukristo ndiyo taa katika ulimwengu huu, ambaye ataelewa imani ya Kikristo vizuri na mafundisho ya Kristo vizuri, basi huyo mtu hataweza kupingwa na jambo lolote katika ulimwengu huu. Ndiposa tutaweza kufunua siri hii katika dunia. Ndiposa unakuta ya kwamba Paulo huyu alipofunuliwa katika siri hii, aliweza baadaye akahesabu ya kwamba anahesabu yote kuwa mavi, lakini mradi ampate Kristo Yesu. Ilikuwa ni siri gani hii ambayo Paulo aliweza kuelewa? Siri hii ambayo Paulo aliweza kuielewa ni siri ya manabii wa zamani. Manabii wa zamani, hakuna ukweli wowote zaidi ya huu. Ukisoma katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10, unazungumzia pale manabii wote wa zamani waliongozwa na Roho wa Kristo. Huyu Yesu Kristo na juu ya tendo atakalolifanya katika dunia. Hiyo ndiyo historia ya hii Biblia nzima. Chanzo cha Kristo. Unaposoma katika kwa wale ambao wanasema ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuja kaongeza maneno yao, lakini habari za Yesu ziko katika Biblia nzima. Unaposoma katika Zaburi 2 kuanzia aya ya 4 mpaka ya 8 pale Biblia inazungumzia kuhusu uwana wa Yesu Kristo. Ukisoma katika hapo utapata hiyo ni Zaburi ya Nabii Daudi inazungumzia kuhusu uwana wa Yesu Kristo. Unapozungumzia kuhusu milele wa Yesu Kristo, ukiangalia Proverbs ya Nabii Suleiman katika kitabu cha Mithali 8:22 sema Bwana alikuwa nami tangu mwanzo. Unaposoma tena 30 fungu 30 pale, ukisoma fungu la 4 inasema, je, unamjua ni nani aliyezithibitisha mbingu? Unajua ni nani aliyethibitisha misingi ya dunia? Unajua jina lake ni nani na jina la mwanawe ni nani? Nabii Suleiman anauliza. Kwa hivyo hawa manabii wote walijua habari za Yesu Kristo. Na huyu Yesu ndiyo wanafunzi wanakuja kuandika ili kumfunua zaidi Katika Agano Jipya ndio unakuta Yohana akifunuliwa maneno haya, anasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Hata wanadamu wote katika dunia, aidha ni Wakristo ama ni Waislamu ama ni Baniani ama ni Kalasinga ama ni Shonto ama ni Wachina ama ni Waafrika ama ni Waamerika ama ni Wazungu ama ni watu wa kabila zote katika dunia, hakuna aliyeumbwa mbali na Yesu Kristo. Huyo ndio ukweli usioweza kupingika, na maandiko matakatifu yanatufunulia katika maneno haya. Na jambo lingine ambalo linathibitisha kwamba maneno ya Biblia ni ya ukweli, ya kwamba Biblia imetabiri juu ya unabii ambao umetokea accurately, imetabiri historia ya dunia kwa zaidi ya miaka 2500 accurately, bila kukosea hata mahali pamoja. Historia yote ya dunia kabla ya matendo haya yote ambayo yanatokea katika wakati huu, yote yamezungumzwa katika maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hivyo unakuta kwamba ukweli huu usioweza kupingika, ambao ndio manabii hawa, hasa Paulo aliweza kufunuliwa alipojua huyu Yesu Kristo na ukuu wake, tena yeye ni mfalme wa mbinguni. Ndiposa Paulo akaandika katika Wakolosai 1:15 mpaka 17, Paulo anazungumzia mahali pale, anasema hata kama ni viti vya enzi vya huko mbinguni, ni usultani, malaika wote na kila kitu chote viliumbwa kwa yeye, na tena viliumbwa kwa mapenzi yake na kwa makusudi yake. Huyu Yesu Kristo. It is through him and by him all things were created. That is Apostle Paul anaandika maneno haya. Kwa hivyo akagundua juu ya upendo huu, tena huyu aliyeumba hivi vyote anamuona tena, akaonyeshwa Paulo kwamba huyu unayemtesa sasa ndiye huyu, ndiye huyu na mamlaka yake yote haya. Sasa akafanyika mwili. Ndiposa katika Wagalatia 4:4 Paulo anaandika, ulipowadia ukamilifu wa wakati, anafunua siri hii, basi bikira akachukua mimba. Huyu Yesu anazaliwa kama binadamu. Ndiposa hata watu wengine wanaanzia Yesu amezaliwa pale kama binadamu, wanakuja huku tayari. Hawajui chanzo cha Yesu nitokea milele, lakini alifanyika kama mwanadamu. Paulo anaona huyu Yesu amefanyika mwanadamu, na alipofanyika mwanadamu anazaliwa na seremala na anaishi kama mwanadamu kama wengine, anateseka, kukataliwa na watu, kuzomewa na watu, mpaka kufa kifo cha aibu msalabani. Paulo katika maono anamwona Yesu akifa katika msalaba, tena akifa pale katika msalaba, watu wakimkejeli wakisema ya kwamba kama wewe ni Mwokozi jiokoe na utuokoe na sisi. Paulo akaona haya yote, akaona Yesu akizikwa, akaona akifufuka siku ya tatu, akamwona akipaa katika mbingu. Tena anamuona Yesu akija kama mfalme na malaika maelfu elfu na mamilioni ya malaika kutoka mbinguni wakishuka na kufanya hukumu katika ulimwengu. Akaona makaburi yakiweza kufunguliwa, akaona watakatifu wa Mungu wakifufuka na kupaa kwenda mbinguni. Akaona tena Yesu akija baada ya miaka mingi akishuka tena na ule mji mtakatifu ukiwa ni makao ya watakatifu ya milele. Paulo akaona maneno haya yote, na alipoyaona maono haya yote ya upendo wa Mungu na ukweli usioweza kupingika, Paulo akasema, ha, kumbe yule ambaye alikuwa anamtesa ni mkuu namna hii, na huu ndio upendo ambao Mungu aliufanya kwa ajili yetu, na kumbe upendo huu wa Mungu mkuu wa namna hii ndio umenipambaza macho mimi. Yaani huu ukweli wa Mungu, jameni, angalieni, ndio hata unapoteza hata wengine wengi wanamkataa Mungu kwa sababu ya upendo mkuu aliotufanyia. Kwa nini wanasema itawezekanaje Mungu aliye juu mbinguni aje kama mwanadamu? Yaani hawajui ni upendo wa Mungu ndio ulimbidi afanyike namna ile. Sasa Paulo alipoona maneno haya akasema, je, sasa ni nini ambacho kitanitenga mimi na upendo wa Mungu? Je, ni kifo? Je, ni njaa? Je, ni mwanadamu hata anaambia nisihubiri juu ya Yesu? Ama ni kupigwa? Ama ni kufungwa gerezani? Ama ni magonjwa? Ama ni kuteseka? Ukisoma katika Warumi 8 kuanzia aya ya 35 mpaka 38, Paulo mwenyewe utasoma maneno haya, anazungumza maneno hayo, akasema hakuna chochote kitaweza kunitenga na ukweli wa Mungu hata kama ni kifo. Na Paulo akaweza kuhubiri Na akasema mimi sitaki kujua neno lolote katika maisha yangu, bali mimi nitajitahidi katika maisha yangu nimfunue huyu Yesu, naye ameangikwa msalabani. Akasema hiyo ndiyo uzima wa mwanadamu. Kwa hivyo Paulo, hii ndiyo kitu ambayo Paulo alielewa na ikamfanya Paulo hata kifo alikuwa tayari, lakini hangeweza kuacha kuhubiri Injili. Na siri hii ndiyo ambayo ni msingi wa kanisa. Kwa hivyo na kanisa la Yesu ili liwe hai lazima lirudi, lazima lielewe. Hakuna Mkristo ambaye anaweza kuzaa tunda hata moja ikiwa hajaweza kugundua siri hii. Naweza kubaki tu katika kizazi hiki cha Wakristo, kinaweza kikabaki kama vuguvugu, kwa sababu upendo huu wa Kristo unakuwa kama vuguvugu. Hatujauelewa kwa uzuri na vichwa vyetu vikaelewa ukuu huu wa upendo wa Mungu alivyofanya. Lakini Paulo aliweza kuelewa na akasema hata kifo hakiwezi kunitenga na upendo huu. Na unakuta kwamba hata Tyndale, William Tyndale, ukiangalia the Great Reformers ambao tunawataja kama baba zetu, ambao waliongoza katika Reformation mpaka kanisa la Yesu, mpaka Masalio, kanisa la Masalio likaweza kutengezwa. Ukiangalia chimbuko la kanisa la Masalio la Mungu limejengwa katika Reformers. Nikaangalia mtu mmoja anaitwa William Tyndale. William Tyndale akiwa bado ni kijana mdogo, kwa sababu alihukumiwa kwa sababu ya kutafsiri Biblia kuigeuza katika lugha ya Kiingereza, na hapo akahukumiwa na mfalme wa Uingereza kwamba akaweze kuuawa, na akiwa bado ni kijana mdogo tu. Na alipokuwa ako pale anauawa, badala ya kulia anasema Mwenyezi Mungu mfungue macho mfalme wa Uingereza. Oh Lord, open the eyes of the King of England. Na miaka mitatu baadaye mfalme Henry alifunguliwa macho na yeye akasponsor pia yeye kuandikwa kwa Biblia ama tafsiri ya Biblia ambayo inaitwa The Great Bible. Ukisoma katika historia utapata maneno haya yote. Kwa hivyo kwa nini, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemwingia William Tyndale? William Tyndale alikuwa anaona kitu ambayo hii dunia haioni. Alikuwa anaona mji mpya ambayo dunia haioni. Alikuwa anaona maono juu ya Yesu akija mara ya pili ambayo dunia haioni. Lazima Ukristo ujengwe katika ukweli wa mbinguni. Na tazama nikwambie, Mungu anatumia mkono mmoja ambao unaitwa imani. Katika njia hii, katika mkono huu ndipo tunaweza kujua siri za mbinguni. Na tunapojifundisha juu ya imani, imani yetu inapokuwa, tunafunuliwa siri za mbinguni. Basi hata sisi katika mateso na katika threat za magonjwa kama vile korona inavyotishia ulimwengu, basi tukiwa tutagundua siri hii, hata korona hii, hata kama tutasambaratishwa na hata kama mwili hii tutakufa kabisa, lakini tunajua hata pasipo miili hii tutamuona Mungu wetu. Katika miili hii tutamuona tena Bwana. Maana alisema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Na sasa hivi naenda kuandalia mahali, na nitakapomaliza kuandalia mahali mimi nitarudi tena, ili pale nilipo nanyi muwepo. Kwa hivyo hawa manabii wote waliona juu ya ukweli huu, ndiposa hata mateso na kila kitu havikuweza kuangamiza, havikuweza kuwatishia na kuweza kuacha waache imani. Kwa hivyo kanisa la Mungu likijengwa katika misingi hii litakwenda salama hadi Kristo ajapo mara ya pili. Bwana aweze kutubariki tunapotafakari juu ya neno hili na tunapomwalika Yesu katika maisha yetu, ili tufunuliwe juu ya upendo huu na siri hii ya Injili, ili tupate nguvu za kutuwezesha kushinda wakati wa majaribu. Bwana tubariki nawe pamoja nasi hadi wakati mwingine. Amen.